Oran Njeza atafuatiwa na Mheshimiwa Zaitun Seif Swai. Mheshimiwa Amandus Julius Chinguile ajiandae.
Nashukuru sana mwenyekiti kwa kunipa fursa hii na mimi ya kuchangia mapendekezo ya huu mpango. Kwanza nianze kwa kumpongeza sana Mheshimiwa Waziri wa Fedha pamoja na timu yake. Kwa kweli wamekuja na mpango ambao ni wa kibunifu sana, hasa kwa dunia ya leo. Ukiangalia dhima nzima ya huu mpango mwenyekiti, ambao ni ushindani, kwa kweli inabeba kitu kikubwa zaidi ambao duniani kote sasa hivi ushindani sio wa bidhaa peke yake, lakini mataifa yanashindana kuangalia resources zake walizonazo ni namna gani wazitumie vizuri. Na sisi kwa Tanzania Mwenyezi Mungu ametujalia resources nyingi sana ambazo kwa kweli ni za kishindani. Mheshimiwa Mwenyekiti, nikianza kwa uchache tu kwa ajili ya muda. Ukianza uzalishaji wa madini yetu, kwanza nashukuru serikali kwa kuanzisha sheria ya madini, lakini yale madini tutayatumia namna gani ili yatuletee kipato na kuongeza pesa za kigeni? Nina imani waziri wa fedha anahitaji FDIs nyingi. FDIs utazipata kutokana na mazao yetu ya madini. Kwetu Mbeya, wilaya ya Mbeya ambayo na Mheshimiwa Mwenyekiti na wewe ndio unakotokea wilaya hiyo, sisi tunazalisha niobium. Hatujaanza kuzalisha, lakini tuna madini yanaitwa niobium. Inawezekana likawa ni jina geni sana kwa wabunge, lakini madini ya niobium ni madini adimu sana, na huo mgodi ambao unaanzishwa utakuwa wa kwanza Afrika na wa nne duniani. Sasa nayoiomba serikali ni namna gani kufuatia mpango huu iweke hii mipango kwenye quick wins, iweke kwenye mpango wa muda mfupi, lakini iweke vile vile kwenye mpango wa miaka 5, kwa sababu haya madini yanategemewa yanaweza kuvunwa kwa miaka zaidi ya 30 mpaka 50. Na hayo madini yanatumika kwenye nini? Hayo madini kwa kiasi kikubwa yanatumika kwenye kuimarisha vyuma. Kwa hiyo yataendana pamoja na madini ambayo tunayazalisha ya chuma ya Liganga. Na hawa wawekezaji wanataka waanzishe hiki kiwanda cha kwanza Afrika. Kwa hiyo watachimba na kuchenjua ili bidhaa hii ambayo inaitwa ferroniobium ambayo ni ya kwanza kwa Afrika iweze kuzalishwa hapa kwetu, na rasilimali kutoka mataifa mengine yaje hapa kwetu yalete hiyo rasilimali, na sisi tuwe wazalishaji wakubwa. Na haya ndiyo madini yanayotakiwa kwa leo ili tuweze kujenga madaraja ya baharini, madaraja ya ziwani, reli SGR na kadhalika na kadhalika. Mheshimiwa Mwenyekiti, lakini vile vile ukiangalia wataleta nini? Hawa wanaleta FDI ya karibu zaidi ya bilioni 250 ambazo kila mwezi, kila mwaka zitazalisha zaidi ya dola milioni 220. Ukiangalia hiyo ni asilimia kubwa sana. Sasa nikiomba katika mikakati ya namna hii wizara ziwe zinashirikiana, isiwe kitu cha wizara moja. Hizi ni opportunities, hizi ni fursa, na haya madini kadri miaka inavyokwenda na teknolojia inavyobadilika, si ajabu yakawa mawe ya kawaida tunayaona kama tunavyoyaona haya ya hapa mwanzo. Mheshimiwa Mwenyekiti, lakini kuna swala zima la kilimo cha pareto. Nalo ni zao ambalo inawezekana watu wengi wakashangaa, lakini pareto tunayolima Tanzania kwenye wilaya ya Mbeya ni ya kwanza Afrika na ya pili duniani. Inatumika kutengeneza madawa ya kuua wadudu, lakini zaidi zaidi inatumika sasa hivi kwenye kutengeneza madawa ya kuhifadhi nafaka, na hii ni organic. Hasa viwanda vya namna hii inatakiwa viweke kwenye quick wins, ndio tunavyovihitaji. Mheshimiwa Mwenyekiti, naiomba Wizara ya Kilimo iangalie kwa kipekee namna gani tuweze kuvutia viwanda vitakavyozalisha madawa yanayotokana na pareto, kwa vile hatuna mshindani. Wenzetu jirani zetu wanakuja kuchukua kwetu raw materials kutoka Tanzania, wanatengeneza hiyo raw materials, wanasafirisha kwenda nje, na sasa hivi Uganda na Kenya pamoja na Rwanda ndio wamekuwa wateja wazuri sana kwa wakulima wangu kule Mbeya kwenye mazao haya ambayo sisi yanakuwa ni semi Processed. Na kuomba sana mwenyekiti na wizara iangalie namna gani tuchukue majukumu ambayo yataisaidia nchi yetu kupunguza pengo la pesa za kigeni. Na pesa za kigeni zikipungua, mwenyekiti, hatari yake ni nini? Hata ile kuingia kwenye uchumi wa chini wa kati ni rahisi tukaporomoka mara moja. Sasa hivi tuna dola 1,080 ambayo iko chini kabisa. Exchange rate kama sio tulivu, ina maana tunaweza kuporomoka tukarudi tulikotoka. Sasa tukitake advantage hizi fursa tulizonao, nakushukuru sana mwenyekiti, naunga mkono hoja.
Asante Mheshimiwa, kengele imegonga.
Asante sana.
Asante sana.